Mimi naitwa Mwalimu Azaveli LWAITAMA, mwadhiri mwandamizi mstaafu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Katika siku hizi mbili tumekuwa na mkutano wa kubadilishana mawazo na uzoefu kuhusu jinsi asasi za kiraia zinavyokabiliana na mwelekeo wa nafasi za kazi za asasi za kiraia kufanywa bila kubanwa banwa sana, kwa sababu imekuwepo kama mwelekeo wa kubanabana nafasi ya asasi za kiraia kufanya shughuli ambazo zinatarajiwa zifanywe na asasi za kiraia ambazo nazo ni kufanya yale mambo yanayosaidia dola, sababu katika binadamu ana kwa sasa hivi ana dola alafu ana asasi za kiraia. Dola ni chombo cha mabavu cha kubana, cha kuzuia usifanye hiki, kuzuia usifanye hiki, lakini vile vile kwa kugawana keki iliyopo. Sasa asasi za kiraia kwa sababu zinajengwa na watu huru kwa kawaida, lakini wakati nyingine asasi hizo zinaweza kutengenezwa na vyombo vya dola. Kwa hiyo sio kwamba ni, lakini kikawaida ni kwamba asasi za kiraia ni kama njia ya kama kioo kwa vyombo vya dola kujiona zinafanya nini na kushinikizwa zifanye mambo yake vizuri. Sasa kumekuwako na sheria na ambazo zimepitishwa na Bunge la Tanzania hizi siku za karibuni na kwa muda kidogo, sio katika kipindi hiki cha awamu ya tano, lakini kuanzia hata huko nyuma, ambazo zinabana na kuzuia asasi za kiraia kufanya kazi zake bila kubanwa, na kwa hiyo matokeo yake kupunguza tija ya shughuli zake.
Kwa hiyo unahisi katika hizi siku mbili ambazo mmekaa hapa mmepata kile kitu ambacho mlikuwa mnakihitaji na unaona kwamba kitaisaidia vipi Tanzania?
Kila mtu alikuwa anawakilisha au asasi yake, lakini vile vile anajiwakilisha wenyewe, kwa atakuwa ametoka amejifunza kitu alichotaka kujifunza. Kwa hiyo mimi nafikiri huwa kawaida yangu sipendi kumsemea mtu mwingine. Mimi naweza nikajisemea mwenyewe kwamba nimejifunza mengi kutoka India. Walitumia njia za kisasa hizi za teknohama. Tukazungumza na mtu aliyekuwa India, wako wawili walitoka India wakatushirikisha katika uzoefu wa jinsi hii mwelekeo wa kubana nafasi ya kazi za asasi za kiraia kwamba sio hapa tu, ni dunia nzima, na lakini kueleza uzoefu wao na mbinu zao walizotumia katika kuendelea kupambana kusudi nafasi ile iendelee kupanuliwa licha ya kwamba kuna vyombo vya dola vinajaribu kubana. Kwa hiyo mimi nafikiri kama mimi hapa nimetoka nimejifunza mengi, tumejifunza vile vile kutoka Kenya wanayofanya, lakini wale wana nafasi nzuri zaidi kwa sababu wao wana katiba ambayo imebadilisha mambo mengi, na vile vile kwa ukiniuliza mimi ni kwamba wao mfumo wa kisiasa wenyewe umeshabadilika Kenya kiasi kwamba chama kilicholeta uhuru cha KANU hakiko tena madarakani. Kwa hiyo na Kenya kwa sasa hivi hakuna chama kimoja kinachotawala kwa sababu ni vyama vya ushirikiano. Kwa hiyo nafasi ya asasi za kiraia kujinafasi ni kubwa zaidi kwa Kenya, lakini bado na wenyewe wana changamoto zao. Kwa hiyo sio kwamba yani wako huru kiasi hicho, lakini kwa Uganda vile vile tumepata uzoefu na mbinu mbalimbali, kwa sababu kule nafasi vile vile imebanwa. Kwa hiyo wanatafuta wameonyesha mbinu mbalimbali za ubunifu katika kufanya kazi zao. Mimi nafikiri hiyo ni nadharia yake ya mabadiliko. Mimi nadharia yangu ya mabadiliko kwamba mabadiliko yote duniani hayajaanzia na au wanazuoni, nyinyi mnawaita maprofesa, ni wanazuoni, watu walioajiriwa na asasi za elimu ya juu ambazo ziko sehemu ya dola. Kwa hiyo yani uhuru wa Tanzania haukuletwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hakikuwepo. Ni uhuru wa Tanzania ndio uliruhusu chuo kikaanzishwa na baada ya uhuru kupatikana, na watu walioleta uhuru huo hawakuwa wameanzia kwenye vyuo.
Mapinduzi ya Cuba hayakuanzia kwenye chuo kikuu cha Cuba cha Havana. Mapinduzi ya China hayakuanzia chuo kikuu cha Peking. Mapinduzi ya Urusi hayakuanzia chuo kikuu. Kwa hiyo mimi nashangaa mtu anayejenga hoja kwamba mapinduzi yoyote, mabadiliko ya haraka haraka ya kuhamisha mamlaka walizokuwa na yaani watu wachache na kuyahamishia kwenye walio wengi, hayatokani na kakundi ka watu wachache wanaotokea kuajiriwa kwenye asasi za wanazuoni. Si kweli, ila ni kwamba wanazuoni mara nyingi wanashiriki katika kuchangia mawazo, na tukumbuke kwamba kwa mfano mtu kama Karl Marx hakuwa mwanazuoni alikuwa ni mtu wa mtaani tu kwa magazeti, tena alikuwa ni mtu anachapisha magazeti zaidi, sio bana? Kwa hiyo sio kweli kwamba yani hiyo nadharia sijui ameipata wapi huyo. Yani mimi sishangai chochote yani, kwa sababu wakati Mwalimu Nyerere alipokuwepo, ambapo yani dola la Mwalimu Nyerere lilikuwa na wachochea na kuwakumbatia na kuwakirimu wanazuoni waliokuwa wanatetea mawazo ya kimapinduzi ya Mwalimu Nyerere. Sasa hayo mawazo ya kimapinduzi ya Mwalimu Nyerere hayapo tena, iko dola la watu wengine kabisa ambao wanatafuta hapa kazi tu. Sasa ukiwa na kazi na dola la hapa kazi tu, huwezi kutarajia mwanazuoni ambaye anataka kulinda kitumbua chake ajitokeze aanze kusema sema mambo ambayo dola alipendi azungumze, ila watatokea wengine watu kama wakina Mwalimu Lwaitama ambao hawaajiriwi na mtu yoyote. Kwa hiyo mimi nimestaafu, ndio maana sio kwamba mimi niko mjanja, ni kwamba nimestaafu. Kwa hiyo dola haliwezi kunidhibiti kwa sababu aliniajiri kwenye vyuo vyake. Kwa hiyo ndio maana nazungumza. Huwezi kutarajia watu wengine wale wazungumze, wewe watakuwa ni wendazimu. Watazungumzaje? Wakizungumza watafukuzwa bwana. Kwa hiyo mimi sioni jambo lolote, yani mapinduzi, mabadiliko, mifumo kubadilishwa kutoka mfumo mmoja wa ukoloni kwenda mwingine haujawahi hata siku moja kutegemea eti wanazuoni wanazungumza nini au hawazungumzi nini. Kama Kenya, nafasi ya hiyo tunayosema asasi za kiraia ni pana. Hawa wanazuoni wa Kenya wanaozungumza wanazungumza kama wanazuoni wa Tanzania waliokuwa wanazungumza wakati nafasi ilikuwa ni pana. Kwa mfano wakati wa Mwalimu Nyerere, na inategemea vile vile ni nafasi kuhusiana na masuala yapi. Kwa mfano kama wakati ule wa Mwalimu Nyerere, kama unazungumza mambo ya ukombozi, kama unazungumza mambo ya ujamaa, ulikuwa una nafasi pana. Lakini kama wakati wa Mwalimu Nyerere wewe unataka kutetea ubepari, wewe unataka kunieleza wakati ule kama wewe unatetea ubepari ulikuwa na nafasi ya kuzungumza Tanzania? Kwa hiyo ndio nasema yani mtu anayejenga hoja lazima ajenge hoja baada ya kufanya utafiti na kuangalia kwamba mwelekeo wa dunia ukoje. Wasomi, wanazuoni na wenyewe ni sehemu ya utawala, ni sehemu ya dola, ni sehemu ya wakandamizaji, ni watetezi wa wale walio madarakani. Kwa hiyo mimi sishangai hata siku moja kwamba walio wengi hao wanakaa kimya kwa sababu ya kulinda vitumbua vyao, unaona, hao wanaojiunga moja kwa moja. Ndio maana kwa Tanzania tunajua yani tena awamu hii imewaajiri wengi tu. Tena tena, kama wewe unangojea kama nafasi za kuteuliwa zinaonekana ni nyingi, kama wewe ni profesa na dokta, wewe unazungumza zungumza vitu ambavyo vitapunguza nafasi ya kuteuliwa, wewe utakuwa mwenda wazimu.